Mfahamu nabii mwenye karama ya ajabu. Ana uwezo wa kuangalia maisha ya mtu tokea akiwa tumboni kwa mama yake. Kutana na nabii wa Bwana Dr. James Nyakia kutoka kanisa la Soja Mega jijini Dar es Salaam, Tanzania. Ni nabii ambaye Roho Mtakatifu ameweka nguvu za kipekee katika viganja vya mikono yake, ambavyo hugeuka na kuwa kama kioo au kompyuta, na kisha kumwezesha kuona jambo lolote lile lililofanyika katika maisha ya binadamu tokea akiwa tumboni mwa mama yake mpaka anazaliwa. Aidha, ana uwezo wa kuona chanzo cha tatizo la mtu na kujua nani aliyekufanyia, alishirikiana na nani, na tukio lililofanyiwa linakusudia nini katika maisha yako. Lakini pia mtumishi huyu wa Bwana amepewa karama ya kufanya vipimo kwa kutumia viganja vya mikono yake na kubaini tatizo lililomo ndani ya ini, figo, moyo, bandama na mtindio wa ubongo. Na kwa sasa Nabii Dr. James Nyakia amepewa neema na Roho Mtakatifu kituo maalum kwa ajili ya maombezi na mazoezi ya viungo kwa watu waliopooza miili, yaani watu walioparalaizi mwili na wengi wamerejea kuwa wazima kabisa. Amepewa uwezo na Roho Mtakatifu wa kumfanyia mtu upasuaji katika mwili wake kwa kutumia neema ya nguvu za kipekee zilizowekwa katika viganja vya mikono yake, kwani kila kidole chake kinafanya kazi maalum. Jambo hilo humwezesha Roho Mtakatifu kuwaponya watu kwa kuwafanyia upasuaji pasipo kutumia visu wala nyembe, na wala mtu hawezi kubaki na kovu la aina yoyote ile.
Sasa hebu hapo ulipo piga magoti kwanza. Alafu inua juu mikono yako.
Nabii huyu anaonana na mtu moja moja katika ibada unabii kwa siku za Jumanne mpaka Jumamosi, majira ya saa 2 kamili asubuhi, na Roho Mtakatifu humfunulia kila jambo na kila kitu kilichofanyika katika maisha yako papo hapo.
Yesu nisaidie. Sitachukua tena mume wangu. Yesu uniponye.
Sasa basi, usiendelee kuteseka wala kukata tamaa, kwani neema hii ni ya kwanza duniani na Mungu kaiachilia kupitia hapa Tanzania kwa mtumishi wake si mwingine bali Nabii Dr. James Nyakia. Huduma yake ipo Kitunda Nyantira, wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, Tanzania. Panda magari ya kwenda Buza, shuka kwa Mama Kibonge. Kisha panda bajaji za kwenda Nyantira, shuka kwa Nabii Nyakia, utaona bango la Soja Mega Church. Au piga simu namba, anza na alama kujumlisha 255 717 05 99 85. Au anza na alama kujumlisha 255 655 32 00 00. Na tazama Mungu anasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hosea 4 mstari wa 6.
Na tunapenda sana sifa kuliko kukanywa. Na tunapenda sana kuambiwa Mungu amekuinua kuliko kuulizwa kwa nini umeanguka na kwa nini hauinuliwi. Kitaka watu wapungue kanisani, anza kumuita mmoja mmoja, kwa nini wewe hauinuliwi? Na pia anaenda kupeleleza maisha yangu. Kuna vitu kama hujatenda wewe, wametenda waliokutangulia, lakini vinaishi kwenye maisha yako wewe. Mimi katika maisha yangu hakuna jambo kubwa ambalo ninalifanya kila siku niamkapo mpaka jioni kama kuomba toba. Siwezi kumaliza saa zima kabla sijaomba toba mbele za Mungu. Lakini wakati ninapokuwa naomba toba inawezekana usinisikie wala usinione. Sababu toba sio lazima nitamke wewe unasikia. Ni mahusiano yangu ya rohoni na Mungu aliye juu. Watu wanaomba sana mafanikio kuliko kurudi nyuma aulize nini kinazuia mafanikio. Unaweza kuandika hivi. Watu wanaomba sana juu ya mafanikio kuliko kutafuta sababu ya kwa nini hawafanikiwi. Kwa hiyo hata mtu anapokuja mbele ya nabii, mbele ya mtumishi wa Mungu, atakwambia niombee nifunguliwe. Siku hizi kumpata mtu ametoka nyumbani amekwenda madhabahuni kwamba mtumishi wa Mungu nimekuja niongoze toba, ni mara chache.
Kweli baba.
Unaweza kwa wiki nzima, kwa mwezi mzima, kwa mwaka usipate mtu amekuja kwa ajili ya kusema mimi nimekuja baba, naomba uniongoze sala ya toba.
Sema nipone. Nipone baba.
Na narudia tena kwa mimi. Kwa maana kule kanisa Katoliki watu wanabarikiwa zaidi kuliko huko kwa walokole. Kama umenielewa sema hivi.
Amina.
Mungu anatenda zaidi katika mahusiano yake na wewe, sio katika wewe kuhudhuria ibada.
Amen. Amina.
Mahusiano ya Mungu na binadamu yapo na yanatengenezwa baina yako wewe na utakatifu wako na Mungu.
Amen. Amen.
Hili somo ni gumu,
Amina. Amina.
ni mojawapo ya somo gumu sana hili,
Saidie. Sema nipone.
kwa sababu kila jambo unalolitenda hapa duniani, tunalolitenda duniani, tunatenda kwa siri, lakini pale palipo sirini ndipo jicho la Mungu linapopatizama.
Kweli. Hallelujah. Amen.
Jambo lingine ni tabia. Tabia ulionayo inajenga mazoea.
Hallelujah.
Mazoea yanatengeneza vitendo. Vitendo vinaumbika katika maisha yako. Unaweza kukuta una tabia fulani tu ambayo mpaka leo hiyo tabia inazuia baraka zako, inazuia uponyaji wako, inazuia kibali chako kwa watu, inazuia mahusiano yako na watu. Lakini tabia ya mtu iko ndani ya mtu, na tabia ya mtu haibadilishwi na mtu mpaka mwenye tabia akubali kubadilika.
Amen.
Kubali kubadilika wewe mwenyewe.
Hallelujah.
Majira na muda havikusubiri. Unaweza ukaombea watu wakashika vichwa mpaka nywele zikatoka, lakini kama tabia uliyo nayo haibadiliki, Mungu hakujibu kwa maombi.
Hapo sasa.
Maombi yako yanatakiwa yaendane na tabia zako.
Amen. Amen baba.
Huwezi kuwa sio mwaminifu alafu ukaenda mbele za Mungu kwamba watu hawanikopeshi, wakati inajulikana kabisa kwamba huyu akikopeshwa halipi.
Amen. Amina.
Huwezi ukawa muongo alafu ukasema kwamba watu wananitenga,
Hapo sasa.
wakati wenzako wanajua kabisa kwamba huyo tukimuingiza kwenye vikoba tutagombana.
Sema nipone baba. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuna wakati tukae sisi wenyewe, jitafakari tu wewe mwenyewe, mimi tabia yangu tabia yangu mimi ikoje? Kwa sababu tabia ya mtu inatokana na yale anayoyatenda.
Amen.
Ukiona watu wanakusema kwa mabaya, wanakuombea mema yaje kwako. Vita vinavyotoka kwa watu. Haleluya. Vita vyangu mimi vimebeba baraka zako, na vita vyako wewe vimebeba baraka zako. Kuna wakati usishughulike na chanzo cha vita. Kuna vita inainuka kwa ajili ya kuharibu kile ulichokuwa unaendelea nacho.
Sema nipone.
Mimi hii huduma imefika hapa ndani ya hii miaka 4, sijibizanaji na mtu.
Hallelujah. Amina, amina baba.
Yaani muda wa kujibizana na mtu sina.
Amen. Amina baba.
Muda wa kugombana na mtu sina.
Kweli baba.
Kubali wakutendee mabaya.
Amina.
Wewe tulia, endelea na yale yaliyo ya msingi.
Asante.
Ukiona mtu anakutendea jambo baya ambalo halikuui, linakuachia uhai, isipokuwa tu linakudhalilisha,
Hallelujah. Asante.
linakuondolea heshima. Dharau zile na kudhalilika kwako sio rangi kwamba imepakwa juu ya mwili wako.
Amen.
Endelea kutekeleza majukumu yako yaliyo ya msingi.
Amina.
Ukitekeleza majukumu yako yatatoa majibu ya kufuta dharau na fedheha zilizokuwa maishani mwako.
Hallelujah. Amen. Amen. Asante Baba. Asante Baba.
Magonjwa, kuna magonjwa unayo si magonjwa,
Amen.
ni yameficha baraka zako. Kuna magonjwa unayo si magonjwa, yamezuia karama yako. Kuna magonjwa unayo si magonjwa, yamekuzuia usiende mahala ambapo kuna kibali chako kwa watu.
Amina.
Sasa sio kila tatizo linalokukabili ukalichukulia tatizo.
Asante.
Kuna lingine limekuja kama tatizo, lakini ndani yake ndilo lililobeba kile unachokihitaji katika maisha yako. Mungu haachilii baraka kweupe kweupe kwa kila mtu.
Hallelujah.
Mungu haachilii baraka kweupe kweupe kwa kila mtu.
Amina.
Baraka za Mungu zinabebwa na mafumbo ya maisha.
Amina, amina Baba. Amina.
Baraka za Mungu zinabebwa na mafumbo ya matukio yaumizayo watu katika maisha.
Amen. Amen.
Unaweza ukaona ni mgonjwa, lakini kumbe ule ugonjwa umekaa ndani yako unakuzuia usisafiri kwa sababu kuna watu wanaenda kufa. Unaweza ukaona ni mgonjwa, lakini kumbe ule ugonjwa umekuzuia katika wakati fulani jambo fulani lisitendeke kwako.
Amina.
Kuna jambo leo hata kwenye ukoo wako watu wamekuachia, kwenye familia watu wamekuachia, wapo kama vile hawaoni, kama vile hawasikii, lakini inawezekana ndani ya uzao wako ndimo Mungu anakwenda kuinua watu wenye kukomboa ukoo wote.
Kweli.
Wazazi tunapenda sana kuwalaumu watoto wetu kwa kulinganisha na watoto wa wazazi wengine.
Kweli.
Unaweza kumwona leo mwanao ni mlevi mbwa, yaani ni mlevi sana, alafu mwenzake waliosoma naye shule ya msingi leo anatembea anaendesha gari. Unaweza kumwona leo ndugu yako ana ugonjwa fulani hauponi, alafu unajilaumu unasema huu ugonjwa alionao usingelikuwa ugonjwa leo angekuwa amefanya jambo moja zuri sana. Unaweza kumwona mwanao ni mvuta bangi, ukasema hizo bangi zako ndo zinakufanya ufanikiwe. Ndio maana unaona mwenzako anafanya biashara, wewe upo huko tu ndani unazunguka tu kama mende. Tunajua kawaida ya mende, akitoka kochi hili anaingia kochi hili, akitoka sebuleni anakimbilia chooni, akitoka chooni anapita kwenye unga, ila ule unga mkipika ugali unakuta ugali ni mtamu sana.
Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha ajabu, yule unayemuona aliye na gari, unayetamani maisha yake, baada ya siku 5 unaweza ukaambiwa kafa kwa ajali, ila mwanao unayemuona ni mwendawazimu bado yupo mzima. Tusilaani cha kwetu kwa kutamani cha mwingine.
Ya kweli. Kweli. Asante.
Ombea cha kwako kiwe ni cha baraka.
Amen.
Huwezi jua ni kwa nini kwako Mungu amechelewesha, anakuepusha na jambo gani.
Amina Baba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna familia moja huwa wanakaa hapa na pale. Wakati mama anakuja hapa, kijana alikuwa ni mlevi mbwa. Lakini yule mama hakuacha kutembea madhabahuni. Anasema nimetembea makanisa na makanisa. Lakini baada ya kufika hapa, mtoto wake kaacha ulevi. Sasa hivi yule kijana ndio anakuwa wa kwanza kuwaongoza kuja hapa madhabahuni ibadani. Wao saa 11 unakuta wameishafika. Usipowaona saa 11, saa 12 ujue siku hiyo hawaji. Lakini wanaishi Tegeta. Tegeta nadhani ni kama kilomita 20 kuja hapa Nyantira. Lakini angalia muda ambao yule mama ameuchukua kuendelea kumwombea mwanaye. Usikidharau cha kwako ukatamani cha mwingine kisichokuwa na faida kwako. Haleluya. Jambo lingine ni umaskini au hali ya uchumi. Unaweza ukajiona wewe ni maskini sana, ukaona uchumi wako hauko vizuri kila wakati, ukafika mahali ukiangalia nyuma umri wako unasema hivi sasa mimi duniani nina thamani gani? Mwambie jirani yako hello. Lakini kumbe nyuma ya umaskini wako kuna uzao wa baraka. Mimi leo hii baba yangu hana degree, mama yangu hana degree, lakini mimi mtoto nimekuwa nabii.
Amen.
Unaweza ukateseka wewe, ila mateso yako yakaja kufutwa na uzao wako. Pokea hiyo neema ianze maishani mwako. Uzao ulikozaliwa. Kuna watu maisha yetu yapo kutokana na familia tulizozaliwa, kutokana na koo tulizozaliwa. Lakini leo unaweza ukajikuta unajilaumu sana, kwa nini maisha yangu yako hivi jinsi yalivyo. Lakini pia mazingira magumu yanayokuzunguka yanaweza yakawa yanaficha karama yako, yanaweza yakawa yanaficha baraka zako. Na hali kadhalika mazoea ulionayo, una mazoea ya kitu gani? Kuna wakati katika maisha baadhi ya mazoea yaache.
Amen.
Sema hapa sasa basi, hili sasa basi, watu hawa sasa basi, eneo hili sasa basi.
Amina baba. Amina.
Nimefurahi sana huyu mzee wangu juzi kanishirikisha, nadhani ni jana, kanishirikisha jambo moja zuri sana, jambo zuri mno ambalo akilifanya anakufa bila kuwa maskini.
Amen.
Kuna mtu ananielewa vizuri? Lakini nitoe maarifa haya. Unakuta mtu ana miaka 70 au ana miaka 60. Ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi? 60. Bado anang'ang'ana kuishi Kinondoni. Hivi unaishi Kinondoni ikusaidie nini? Unaishi Mwananyamala ikusaidie nini? Kuna maeneo ni strategic kwa ajili ya kuishi watu fulani, yawasaidie kwa ajili ama kwenda kazini au biashara zao. Sasa wewe umesha staafu, ulikuwa Mwananyamala. Nyumba ile ya Mwananyamala anakuja Mwarabu anakuambia nikupe milioni 300. Ukichukua milioni 300 ukienda Chanika, ukinunua eneo kule Chanika, nyumba unayoijenga ya milioni 100, Ya Mwananyamala.
Amen.
Lakini hizi milioni 200 zinazobaki zinaweza zikabadilisha maisha yako mpaka siku unakufa. Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amina.
Hakuna taifa na mataifa ambayo watu ni maskini ila wana umaskini wa kujisababishia kama Tanzania.
Amina.
Unaweza kumkuta mzee ana nyumba yake pale Manzese, kazi kashastaafu. Mtu anamzungukia, bwana nataka nikupe milioni 300. Kwa nini usichukue milioni 300 ukasogea Kibaha, ukachukua eka zako 7, ukazungusha fence, ukaweka ng'ombe,
Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah.
ukaweka duka lako hapo stendi, ukawa unapata sehemu ya kwenda kufanya akili fanye kazi.
Asante Baba.
Unajua kuna watu wengine ambao ni watu wazima wanapata maradhi baada ya kustaafu kwa sababu ya kukaa eneo hili moja na akili kufanya kazi.
Moja. Amina. Amina.
Kuna mazingira ukifikia umri fulani hama.
Amen.
Kuna maeneo ukifikia umri fulani hama.
Amina.
Sasa kuna watu wengine wamezaliwa Buguruni, wamezoeleka Buguruni, wanaitwa watoto wa Bon Town, wenyewe wanaitwa Bon hapa hapa. Wanang'ang'ana hapo hapo na nyumba yao ya kurithi. Hama.
Amen.
Wakati wa utawala wa Kikwete kuna watu walichezea sana neema, leo wanajilaumu.
Amen.
Nyumba ambayo wakati wa Kikwete Buguruni ilikuwa inauzwa milioni 400, sasa hivi ni milioni 100. Na inawezekana hata milioni 100 usipate. Wakati ungepata milioni 400 ukasogea Mbande mbele, unakwenda kwa Mzaramo anakupa eka 3 kwa milioni 10.
Hapo sasa.
Hizi milioni 100 ukijenga nyumba hivi unakuwa unajenga nyumba ya namna gani? Milioni 100 ukiweka kwenye nyumba inakuwa nyumba ya namna gani? Kuna mazingira tunaishi kwa sababu ya sifa za eneo, lakini sio sifa za maisha yako.
Amen. Asante Baba.
Kuna mtaa watu wanaishi, anataka abebwe na jina la mtaa,
Hapo sasa.
anataka abebwe na jina la watu wanaoishi pale, lakini haviendani na maisha aliyonayo. Hakuna eneo Tanzania, Dar es Salaam hii, hakuna eneo watu wanaishi maisha magumu kama watu wanaoishi Sinza.
Hapo sasa.
I'm telling you, watu wanaoishi Sinza Dar es Salaam hii wanaongoza kwa kuishi maisha magumu, lakini wanabebwa na sifa za Sinza.
Amen. Asante Baba.
Maisha ya Sinza ni gani? Lakini kijana anataka abebwe na neno Sinza. Kwa leni kumekucha, mapambano.
Asante Baba, sema nipone.
Alafu anakuambia bwana, nikitaka yani pale nilipo bwana, kutoka hapo kwenda Mlimani City ni karibu tu. Alafu ukitaka kwenda Kariakoo magari yapo, ukitaka kwenda Mwenge magari yapo. Wewe ni mpanda daladala.
Hallelujah.
Daladala zipo kila mahali.
Amen. Asante.
Pana kusaidia Sinza chumba na sebule ni karibia 200,000. Si ndio? Si ndio? Laki ngapi? Jamani, hakuna sehemu ambayo watu wanaongoza kwa vibomu vya hela kama wakazi wa Sinza. Kuna eneo lingine hili linaitwa Makumbusho, Msasani, Masaki. Kuna vijana kule kwa kukopa ni balaa, lakini wanataka kuendelea kuishi ili wabebwe na sifa za eneo, ila maisha walionayo wanayajua wenyewe na shetani wao.
Wenzangu walienda kuishi Sinza miaka fulani. I said, yaani kuanzia kuvaa kuna jinsi ambavyo walikuwa wanatakiwa wavae, mpaka perfume, kuna perfume ambazo walikuwa wanatakiwa wajipulizie. Kwa sababu gani? Wakati wa kurudi akikutana na wenzake, kuna vitu wanavyo na wewe lazima uwe navyo. Hii mimi ilinigharimu Kinondoni. Kinondoni ilinigharimu. Nikisikia mwenzangu anapika vizuri, lazima kwanza inanibidi nipashe sufuria bila kuweka chochote, ili ionekane na mimi napika kitu kizuri. Sufuria ile naiacha kwanza inaungua, alafu nakwenda nadondosha mafuta kidogo, alafu nadondosha maji. Yale maji yakiingia kwenye sufuria unasikia inapiga nyumba nzima mpaka kwenye dirisha kule unaona moshi unatoka. Alafu unachukua kitunguu saumu kile unadumbukiza mle ndani. Harufu itakayotokea kila mtu atajua jamaa leo huko ndani mambo mazuri. Kumbe unapika maharage. Ila unataka majirani zako wajue kwamba na wewe kuna kitu unafanyaje? Unafanya. Na mimi sikuficha, wakati naishi Kinondoni, nilikuwa nikianza kuunga mboga, nikifunga mlango hata agonge nani, sifungui mpaka nimalize kula. Kwa sababu gani? Harufu zinazotoka dirishani haziendani na chakula ninachokula. Sababu nikichukua mchicha kwanza nahakikisha mchicha ukitaka uwafuge majirani, dondosha kidogo kidogo, afu dondosha juu, dondosha tena, tena, lingine tena, lingine tena. Sababu majirani wanakuta wanaumiza akili, huyu mwenzetu leo mambo yako vizuri. Kumbe ndugu yangu una fungu la mchicha shilingi 30.
Amen.
Enzi hizo fungu la mchicha lilikuwa ni shilingi 30. Na haulimenyi. Ukimenya unapunguza. Kwa wewe unafanya kufanya hivi ili mchanga ufanye nini? Utoke.
Amina.
Lakini nilikuwa nimeng'ang'ana ili na mimi kwa wenzangu shule nini, bwana kaa Kinondoni. Kwa kuna watu mazingira yanatufanya tuishi maisha magumu.
Kweli Baba.
Mavazi yanatufanya tuishi maisha magumu.
Amen.
Roho wa Mungu akukomboe.
Amen. Pokea. Asante Yesu.
Haleluya. Sasa tunakwenda kwenye mambo ambayo pia ni magumu. Namba moja inasema Mungu anaona kila mahali, lakini haoni na kila mtu.
Amen. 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 Hallelujah.
Mungu anaona kila mahali, lakini pale Mungu anapopaona, sio kila mtu aliyoko mahala pale atamuona huyo Mungu anayepaona pale.
Kila mahali.
Pia Mungu anasikia kila kitu, lakini hamsikilizi kila mtu. Kila kitu tunachokifanya hapa duniani Mungu anasikia.
Hallelujah. Amen.
Kila maombi unayoomba Mungu anasikia. Kila sauti unayoitoa Mungu anasikia, lakini hawezi kuruhusu kumsikiliza kila mtu.
Amina.
Sasa kwa nini Mungu? Kwa nini Mungu anasikia kila kitu lakini hamsikilizi kila mtu? Kwa nini leo unaweza ukaomba na mwenzako yeye akajibiwa, wewe usijibiwe? Kwa nini mnaweza mkaanza kazi wote, mwenzako akainuliwa, wewe ukabaki vile vile? Kwa nini mnaweza mkasoma wote, mwingine akafaulu, mwingine akafeli? Kwa nini mnaweza mkaingia mjini mwaka mmoja, mwingine akabarikiwa, mwingine maisha yakaendelea kuwa magumu? Kwa nini mnaweza mkaombewa madhabahu moja, mwingine akapona ugonjwa ule ule, mwingine akashindwa kupona? Mwingine akapokea, mwingine akashindwa kupokea?
Siri ambazo nakwenda kukufundisha. Namba tatu, Mungu anaongea kila mahali. Mungu anaongea kila mahali, lakini haongei na kila mtu. God speaks everywhere, but he does not speak to everyone. God speaks everywhere. He is everywhere. He is in every house. He is in every person, but he does not speak to every person. He does not respond in every house. Mungu yupo kila nyumba mnayoishi, Mungu yupo. Lakini kuna uwezekano asiongee na watu wote ndani ya hiyo nyumba, na anaweza asiongee na hata mmoja ndani ya hiyo nyumba.
Hallelujah.
Mungu yupo kila mahali. Lakini ni kwa nini kuna watu hawaongei nao? Na ni kwa nini kuna watu wanaongea nao?
Amen.
Mungu anasema mimi sina upendeleo.
Amina.
Lakini ni kwa nini sasa akiongea na John haongei na Juma? Akiongea na Asha haongei na Christina? Lakini Biblia inasema hawa wote wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Amina. Amina.
Mungu ni fumbo, anaongea na mtu kutokana na mahusiano yaliyopo baina yake na yule mtu.
Amina.
Namba moja. Namba mbili, anaongea na mtu kwa neema.
Hallelujah.
God speaks to people according to the grace of the person. Mungu anaongea na mtu kutokana na neema ambayo Mungu amempa yule mtu. Mnavyoniona mimi, Mungu anaongea na mimi, si kwamba kuna vitu mimi nawazidi, ni neema. Ni neema. Kwa siwezi nikaanza kusema mimi ni hatari sana bwana, mimi bwana Mungu wa mbinguni mwenyewe anasema na mimi, wewe unanitisha mimi. Hapana, ni neema tu. Kwa kuna wakati neema yako ikifunguliwa, yale ambayo kwako yalikuwa yafanyiki yanaanza kufanyika. Kumbe katika maisha kuna kipindi ambacho kinaitwa ni kipindi cha neema. Neema lazima ifanye kazi kuliko matakwa ya binadamu. Neema lazima ifanye kazi kuliko matakwa ya binadamu. Matakwa yangu mimi, hili kanisa natamani leo lote lingekuwa lina AC. Tumeweka mapazia kote, lakini neema ya Mungu bado haijafanya kazi.
Hallelujah.
Kwa kuna wakati unapokuwa unaingia kwenye maombi, andika hili jambo, unapokuwa unaingia kwenye maombi
Amina.
usitaje vitu vingi sana.
Amen.
Omba neema ya Mungu ifanye kazi kwenye maisha yako. Kuna vitu havihitaji sadaka, vinahitaji neema. Haleluya. Namba 4, Mungu anasikia kila kitu, lakini hamsikii kila mtu. Umeiona hii sentence? Mungu anasikia kila kitu, kila kitu hapa duniani kinachofanyika, kila sauti anaisikia. Lakini kuna wakati Mungu huyo huyo anayesikia kila kitu anaweza akamsikiliza huyu asimsikie huyu, anaweza akasikia huyu asimsikie huyu, anaweza akamsikia huyu asimsikie huyu. Na kadiri anavyosikia, sio kwamba kwa kuwa amekusikia akupe majibu kama alivyokusikiliza. Na hii inafanya mpaka wakati fulani walokole wanamwacha Mungu au Wakristo wanamwacha Mungu. Unaweza ukaamua kufunga na mwenzako kwenye kikundi, yule mwenzako mlilokuwa mmeliomba akajibiwa, alafu wewe ukashindwa kujibiwa.
Unajua hii katika baadhi ya makanisa mpaka vikundi vya maombi huwa vinakufa.
Kweli.
Eh? Alafu wanashikanaga pia na uchawi. Kwa sababu gani? Tena katika lile kundi mimi ndo nilikuwa nafunga na Mungu anasema na mimi. Inawezekana Mungu alisema na wewe, lakini maombi yako kayasikia ila hayajafanyia kazi. Andika hivi, Mungu anaweza akakusikia na asifanyie kazi kwa majira unayotaka wewe. Mungu anaweza akakusikiliza, akasikia kila kitu na akaona ni chema unachokiomba na ni haki yako, lakini asikifanyie kazi kwa wakati ule unaohitaji wewe. Ndio maana Mungu anasema kwamba uvumilivu wa Ibrahimu ulimshawishi Mungu kumbariki. Kwa hiyo unaposema na Mungu, kubali kuendelea kuwa katika kiti cha uvumilivu, ili kila ulichokisema ambacho amekisikia hajakifanyia kazi katika majira na nyakati ambayo ni sahihi kwake yeye, akupe pia majibu yaliyo sahihi. Hivyo unataka kuniambia Mungu alikuwa amsikilizi Sara? Sarai, enzi hizo anaita Sarai. Mungu alikuwa amsikilizi? Alikuwa anamsikiliza, si ndio? Lakini pia nenda kwenye kitabu cha Ayubu kakisome chote. Mungu huyo huyo kwanza anakutana na shetani, anamuuliza unatoka wapi? Shetani anamwambia natoka kuzunguka huku na huko huko duniani. Anamuuliza umemuona mtumishi wangu Ayubu? Mungu anasema, shetani anajibu ndio. Alafu shetani anampa Mungu mkwara, anamwambia umkinge. Ufanyeje? Umkinge, naenda kumtandika. Mungu akamwambia fanya yote lakini usiitoe roho yake. Sikiliza sasa, Ayubu anatandikwa na mambo mengi, lakini Mungu alikuwa anafanyaje? Anasikia ila hajibu. Ayubu analaumu siku ya kuzaliwa, Mungu anasikia lakini hajibu. Ayubu analaumu tumbo la mama yake, Mungu anasikia lakini hajibu. Kwa kuna wakati haya unayoyapitia, haya unayoyapitia, haya yanayokuumiza, Mungu tayari yako mezani kwake. Kuna wakati anataka ashuhudie wangapi wanakudharau. Kuna wakati anataka ashuhudie wangapi wamekushauri vibaya. Kuna wakati anataka aipime imani yako. Je, pamoja na kwamba sikujibu, utaendelea kunihakikishia kwamba mimi ndiye Mungu wako, Alfa na Omega, niliyekuumba? Biblia inasema Ayubu mpaka mke wake, mpaka rafiki zake walimshauri yale yasiyofaa. Sasa muulize jirani yako, alo, matatizo yako yana maana gani? Anasemaje? Ni ya muda mrefu. Alafu muulize, wewe unamuomba Mungu wa Ulaya au hapa hapa Tanzania? Kwa sababu kama ni Mungu hapa hapa Tanzania, kuna watu umeanza nao kuomba maisha yao yamebadilika, lakini wewe bado.
Hallelujah.
Kama umeielewa hiyo sentensi sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Nasema hivi, Mungu hana upendeleo katika kutenda, lakini anapendelea palipo na nguvu ya kumshawishi, palipo na sababu ya kumshawishi atende.
Amen.
Kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Dorcas. Kwa Dorcas, Mungu alishawishiwa na kila alichokuwa anakifanya Dorcas, akatenda jambo ambalo haukuwa mpango wake kulitenda.
Amen. Kweli. Amen.
Kwa hiyo kuna Waingereza wanasema kwamba where there is no power of influence, there is no power to act. Pasipokuwa na nguvu ya kushawishi, hapana nguvu ya kutenda. Where there is no power of influence, there is no power to act. And whenever there is a person to influence others, there is a possibility of people to do. Palipo na mtu aliye na ushawishi juu ya jambo fulani, kuna uwezekano mkubwa wa kuwafanya watu walifanye lile jambo. Ndio maana katika jamii kuna watu wanaitwa watu wenye ushawishi. Amen. Amen. Mbele jirani yako, hello. Usilale. Sikiliza neno la Mungu. Kwa mfano, unadhani ni kwa nini ilipokuwa inatokea migogoro Afrika Mashariki alikuwa anaambiwa Nyerere aende na si baba yangu mimi? Wakati baba yangu naye alikuwepo enzi za Nyerere, na babu yangu mzaa baba na mzaa mama walikuwepo. Sasa mzee huyo akafa, mali zake zote akaziacha kwa hawa watoto wake. Watoto hawa hawajui masharti ya zile mali,
Amen.
ila wamepokea kama nini? Urithi. Usitarajie kwamba hawa watoto wataendeleza zile mali, sababu nguvu ya kuziendeleza zile mali aliyekuwa anajua ni baba,
Amen. Amina. Asante Baba.
na mamlaka ya kuendeleza zile mali aliyekuwa anajua ni baba. Kwa baba kuanzia siku wanamzika, kwa hawa zile mali zitagawanyika na kutoweka,
Amen. Amina.
kwa sababu hawa wametoka kwenye kitovu ambacho kilikuwa tayari kimejifungamanisha na madhabahu nyingine. Hata wafanyeje hawatakuja kumiliki. Watoto wao hawatakuja kumiliki mpaka ipite miaka 400. Sasa Biblia inasema anabatiza miaka mingapi? Miaka mingapi? Tazama, kuna familia mpaka leo wana miaka na miaka na miaka na miaka na miaka, akiinuka tajiri anainuka huyu mmoja, na ndiye anayekuwa wa kwanza kufa.
Kweli Baba, sema
Kuna mtu ananielewa vizuri? Kwa mfano, simama babangu, simama. Huyu kuna mahala alienda, alipewa vitu ambavyo ni vya kinga, ni vya kinga ya mwili, ni vya kinga ya nini? Ya mwili. Na vya kwanza alipewa toka angali mtoto mdogo, lakini baadaye akaenda yeye mwenyewe kama yeye. Lakini leo yupo kanisani. Je, nguvu ya vile vitu ilishaondolewa isifanye kazi? Lakini utakapokuja kwangu utashughulika kusikiliza matatizo yako, au utaanza kwanza kuviona vile ambavyo ndivyo vinavyozuia hiki unachokitafuta leo? Na je, wewe ulipokwenda kwa mfano kwa mtumishi wako yoyote yule ulipoenda huko, ulifika ukamwambia bwana, mimi nilishawahi kwenda sehemu fulani nikafanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, lakini nimeamua kurudi huko kwa Mungu. Lakini je, ulipofika hapa leo umeweza kusema kwamba jamani, mimi nishawahi kufanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki? Lakini sasa je, nguvu ya Mungu unayemuomba leo na nguvu ya Mungu yule vinapatana? Havipatani. Kwa kumbe leo huyu yuko kwenye ibada. Unanisikia vizuri? Tuko kwenye nini? Ibada. Baadaye ndo nasikiaga baadaye maombi yanaanza. Pokea gari.
Receive. Pokea nyumba, I receive. Wale mnaotaka kujenga nyumba, kimbiza hapa sadaka ya kujenga nyumba, na yeye yumo. Zile hela mnatupa tu za kula. Huwezi ukapandanisha agano juu ya agano bila kulivunja agano la kwanza. Ndio maana kama umeolewa leo, nataka nichukue mfano rahisi sana. Kama umeolewa leo ukaiacha ile ndoa na una hati inayotambulika, baada ya miaka 3 ukaenda tena sehemu nyingine ukafunga ndoa nyingine, hati inayotambulika ni ile ya mara ya kwanza. Hata katika ulimwengu wa roho mambo yanakwenda hivyo hivyo. Kuna watu wengi wanatembea na maagano ya familia,
Amina. Amen.
na wazazi walipokuwa wanayaweka walikuwa wanaweka kwa ajili ya vizazi na vizazi, lakini leo wao wanaumia bila kujua kwa nini ninaumia.
Amina baba.
Asema nikamwambia kwamba hapa, kwamba Mungu anasikia kila kitu, lakini hamsikii kila mtu. Nikamwambia kwamba watu wengi wanaomba, sio kila anayeomba anajibiwa na Mungu. Lakini nikakwambia pia watu wengi wanafanya kazi kwa bidii, lakini sio wote wanaofanya kazi kwa bidii wanapata baraka.
Amen.
Naomba mkae. Mmeanza sasa kunielewa vizuri? Mmeanza kunielewa vizuri eh? Pigia Mungu wako makofi. Kwa kuna wakati usikimbilie mnapokea, kimbilia kwanza kukaa kutaka kujua chanzo cha kwa nini mimi niko hivi. Na hicho huwa kina gharama. Sababu kuna watu vilivyotendeka ninyi hamkuwepo na wala mlikuwa bado hamjazaliwa, ila leo hii nayo.
Tesa.
Jana nilikuwa na familia moja. Siku binti anamzika baba yake mzazi, ndo siku binti alichanjwa hapa kwa kutumia mchanga wa kaburi la baba yake, wakausaga na yale maji waliomuoshea. Sasa jana nikawaambia, wakati mmeenda kumzika baba, nenda na mama yako muangalie, kuna kitu walikuchanja kiko hapa. Walipokwenda wanaangalia, mama anasema mbona mimi mwanangu sijawahi kumchanja vitu vya namna hii? Mtoto naye anasema mimi sijawahi kuchanjwa kitu cha namna hii. Mimi nauliza, je, hiyo sasa imetoka wapi?
Amina. Amina baba.
Lakini kinachokuja ni nini? Binti anatakiwa akatwe matiti yote mawili yatoke kutokana na kansa. Yaani kama vile ule mwili wa baba yake unapooza kule kaburini, ndivyo jinsi ambavyo na yeye wadudu wanatakiwa washambulie yale matiti.
Oh.
Lakini wenyewe wanakuambia tumeshatoa sadaka sana. Tumeshatoa sadaka kwa ajili ya vitu vya kiroho, sijui mafuta, sijui maji sana. Kuna wakati unaweza ukapewa mafuta ya kiroho, ukaombewa, lakini nguvu ile isifanye kazi kwa sababu chanzo cha tatizo lako hakijaondolewa.
Amina baba.
Yaani katika ulimwengu wa roho ni sawa na unapokwenda sehemu ukakuta kuna mti mkubwa, ukakata majani yale, ukaondoa, ukasema kwamba nimeukonoa, hautatoa tena kivuli. Kumbe mvua ikinyesha majani yanafanyaje? Yanarejea.
Asante.
Mungu awasikilize vizuri, wenye kusikia na wasikie, wenye kuchukua hatua za kiroho wachukue hatua za kiroho, wenye kufunguliwa na wafunguliwe.
Asante baba. Amen. Amina. Amina baba. Asante.
Mungu anajibu kila ombi, lakini hajibu maombi ya kila mtu. Tumeiangalia hii, amen.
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 Sasa pale angalia. Ukienda kwenye Mathayo 5 Mstari wa 44 mpaka mstari wa 45, naomba unasema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanao waudhi,
Amen. Hallelujah.
ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio na haki.
Amen. Amina.
Lakini ameshatoa sharti la kwanza. Sharti la kwanza anasema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanao waudhi. Wewe wamekuudhi wangapi?
Wengi.
Wangapi unawaweka magotini pa Bwana wafanikiwe?
Bado.
Hili ndio sharti.
Asante.
Unaweza kuwa unatumia nguvu kubwa sana bila kutumia maarifa.
Amen. Asante Baba. Amina.
Angalia jambo hili. Nilikuwa nasema kwamba Mungu yupo kila mahali, lakini hayupo ndani ya kila mtu. Mungu ni kama upepo, si ndio? Yupo kila mahali, lakini Mungu huyo huyo huwezi ukamkuta yumo ndani ya kila binadamu. Wangapi hapa sasa hivi wana Mungu ndani yao? Hapa sasa hivi wangapi wana Mungu ndani yao? Naona kule mkono mmoja, wa pili. Nani hapa sasa hivi ana Mungu ndani yake? Mkono unazidi kuongezeka, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Unyooshaji wa ule mkono unapima kiwango cha Mungu aliye ndani mwako.
Amen.
Na umechukua muda gani kuunyoosha mkono, unapima jinsi gani ulivyo na uhakika. Lakini aina ya maisha unayoishi inadhihirisha kiwango cha Mungu uliye naye, nguvu zake ndani mwako zinatenda kwa kiwango gani. Kwa kila mtu ana Mungu,
Amen.
lakini nguvu ya Mungu aliye ndani mwako inaweza ikaonyesha ukuu wa Mungu wako uliye naye. Matokeo ya maisha yako ni majibu ya utendaji wa Mungu aliye ndani mwako.
Amen. Amen.
Na mtu ananielewa, sema amina. Matokeo unayopata kwenye maombi yako yanadhihirisha majibu ya Mungu wako aliye ndani mwako.
Amina.
Kwa hiyo ukiona matokeo ni madogo, jua kabisa kwamba Mungu aliye ndani mwako anatenda kidogo.
Kweli.
Ukiona matokeo ni makubwa, ujue Mungu aliye ndani mwako anatenda kwa kubwa.
Amen.
Sasa tunakuja kwa nini? Kwa nini anatenda kidogo na kwa nini kwa wengine anatenda kubwa? Ibada yetu ya Jumapili, wangapi wanaikumbuka? Inua mikono kama unakumbuka ibada yetu ya Jumapili tuliongea nini hapa madhabahu? Kuanzia siku unadondoshwa hapa duniani, yale yote ambayo yamekuwa yakitendeka kwako na yale yaliyotendeka kwako kabla hujaumbwa, kuingizwa katika tumbo la wale walioingizwa kwenye tumbo lao, yanabeba kiwango kikubwa cha aina ya maisha unayokuja kuishi leo.
Amina. Amina.
Nenda kwenye Yohana 6 mstari wa 54 mpaka mstari wa 56. Neno la Mungu linasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Anasema 55, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. 56 anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mwili.
Mungu yuko ndani mwako kwa kiasi gani? Mungu yuko ndani mwako kwa kiasi gani? Na ni Mungu wa aina gani? Na ameanza lini? Mahusiano yako wewe na yeye yamekuwa yakiendaje? Yanaongezeka au yanaenda na kupungua? Sababu kuna watu wana msimu wa kumtafuta Mungu. Akiwa na tatizo anamtafuta Mungu. Tatizo likiisha, nguvu ya kumtafuta Mungu na yenyewe inapungua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie. Akupe matokeo mapya. Nasema Mungu ni mwenye asili ya upole kwa wanadamu, lakini sio mpole kwa kila mtu.
Amina.
Mungu ni mwenye asili ya upole kwa wanadamu, lakini hawezi kuwa mpole kwa kila mtu. Hawezi kuwa mpole kwa kila mtu. Hawezi kuwa mpole kwa kila mtu. Naenda kwenye Nahumu 1 mstari wa 2 mpaka mstari wa 3 hapo. Neno la Mungu linasema, Bwana mwenye wivu, yeye hujilipiza kiasi. Bwana hujilipizia kisasi. Yeye hujilipiza kisasi. Bwana hujilipizia kisasi, naye ni mwingi wa hasira. Bwana hujilipiza kisasi juu ya adui zake, huwawekea adui zake akiba ya hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia ile ambalo Mungu alikuwa ananionyesha. Kama una agano lolote ambalo ama lilifanywa na wewe au na waliokutangulia, lakini linafanya kazi katika maisha yako, na inawezekana wewe mwenyewe bila kujua, hasira ya Mungu inakuwa inazuia baraka zako, kwa sababu na wewe ni sehemu ya kile kitovu. Unajua ni nini kilifanyika kwa mama yako? Unajua ni nini kilifanyika kwa baba yako? Unajua babu yako aliingia agano gani? Na je, yale maombi tunaendaga kujipanga kwamba leo tuna maombi ya kuvunja agano, hivi ni kweli uliambiwa kwamba wewe agano lako ni hili? Au ilikuwa ni kwa kila mtu tu kwamba tunaweka mkono, tunaweka mkono, tunaweka mkono, tunaweka mkono, tunaweka mkono? Biblia inasema mtu mmoja alipoteza ng'ombe.
Amina.
Baada ya kupoteza ng'ombe wake, ikabidi aondoke aende kwa mwonaji, kwa nabii wa Bwana, ili akampe maelekezo apate kujua ng'ombe wake wako wapi. Lakini hakupita kila nyumba kuuliza. Thamani ya nabii katika ulimwengu wa sasa imekuwa ni ya vita, imekuwa ni ya mapambano. Kwa sababu gani? Makanisa ya manabii inasadikika yanajaa sana, lakini pia manabii wamekuwa ni waongo kuliko kweli. Jana nilikuwa na mtu mmoja akawa ananiambia, nabii alituambia hizi ni roho za mizimu ya kweli.
Amina.
Muuliza, sasa hao wachawi waliokuchanja hapo wakaingiza kansa siku ambayo ulikuwa unamzika baba yako, hiyo ndio mizimu ya kweli? Sasa kuna aina za unabii ambazo tunazisikia redioni, nazisikia kwenye TV, nazitazama. Nasikia mtu anakuambia